Kwanza tunakuingilia Italy, Milan Italy shisha. Upande wa Milan Italy. Ambapo hapo upande wa Milan Italy kuna vijana fulani wamezoea hapa basi kucheza mziki. Sasa kuna jamaa sana kwenye sinema, jina lake la sinema ni Jai. Yaani Prabhas. Jina lake Prabhas, jina lake la sinema ni Jai. Kumbe wanakuja kucheza mziki hapa ni upande wa Italy. Ya amekuja hapa basi bila shaka pale kimasomo uko upande wa Italy sasa. Prabhas alikuwa kwenye picha kama vile The Rebel. Prabhas mwenyewe ndio huyu. Asante sana ni mwanamuziki. Hapa ni upande wa Milan Italy. Na kuna maboys fulani anakujaga hapa basi bila shaka para kucheza mziki na wao maridadi. Waliendelea kucheza mziki stara kama hiyo. Hapa ni upande wa Italy, ila yeye ni Muindia lakini ako hapa upande wa Italy shisha. Lakini katika ile harakati basi kuendelea kucheza mziki stara kama hiyo, kulichomoka kama nze fulani ambako sabra shaka para ni kamuindia. Kamefuatwa na kikosi fulani cha kimagaidi. Cheki. Sasa lazima kasaidie mwanzo kara kamanzi ni kamuindia na Wololo yaye. Jina lake original kabisa uramanzi ni Richa Agango Pathe. Jina la sinema Manasa. Na.
నేను ఎవరో నీకు
Tafadhali unijui. Huyu jangili anajulikana kama vile Rahu.
Rahul.
Rahu. Jina lake ni Rahu. He knows me.
తెలిసి కూడా.
Akamwambia sasa, kama unanijua mimi ni mtoto wa wakuu wa serikali hapa. Kwa hivyo hapa basi, kama unanijua uache nipite. Lakini Prabhas alimwambia sikiza. We, goja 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 goja.
వీళ్ళకి ఎంత డబ్బు ఇచ్చేవద్దు.
Huyu manzi ni Muindia na mimi ni Muindia. Unaona? Kwa hivyo siwezi nikakubali mumuguze.
5 second
Akamwambia sikiza. Huyu jamaa magaidi wako, mmoja wa kwanza nitamgonga stara kama hiyo. Anamuelezea. Nikimgonga stara kama hiyo aanguke. Wa pili naye atakuja. Ule.
చేయలేపుతాడు.
Nitamgonga. Sasa venye anamuonesha venye atamgonga. Nitamgonga pap. Hivi ndivyo nitagonga huyu mwenzako. Nitamgonga stara kama hiyo. Afanye soma sauti yanguke. Rahu.
ఇంత
Unaona hapa uko na jamaa moja amestunya sana huyu.
ఏంటంటే
Huyu jamaa wako amestunya zaidi.
రెండు.
Lakini pia yeye nitamgonga. Vizuri. Nitamgonga namna hii. Hivi hivyo ndivyo nitamgonga. Kisha nimwekelee teke.
దీని తర్వాత ఒక్కొక్కడు రావడానికి
Lakini sitaki vita. Sasa chenye nataka tu, nataka urafiki. Hawa wengine kuingilia, nitawapiga namna hiyo. Hivi ndivyo ambavyo nitawapiga hawa wengine wakiingilia. Nitawatandika stara kama hiyo. Wote wakae kwa hewa niwaweke kando. Unaona?
వీడి మాటలతో
Lakini sitaki kufanya hivyo. Na ili uamini chenye nasema sio mchezo, hii ni gari nitagonga, hii ni gari, hii ni gari. Naweza haribu stara kama hiyo. Hiyo ni gari nimegonga stara kama hiyo. Hii ni kukuonesha kila kitu ambacho nimekuambia kuhusu venye nitagonga watu wako, naweza nikawagonga. Lakini kwa sasa sitaki vita. Nataka amani, nataka mapenzi, nataka amani. Kwa hivyo hamna haja niwagonge venye nimekuhadithia. Yaani hakuna mtu amegonga. Ameelezea tu venye anaweza wagonga. Na kisha hatimaye hapa basi bila shaka pale akaharibu gari ili kuonyesha anaweza wagonga stara kama hiyo. Lakini akawaambia yeye hataki vita, anataka tu hapa basi peace and love. Kwa hivyo alichukua kamanzi stara kama hiyo kwa jina la Manasa na akachomoka na yeye. Munene, kwa nini umemwachilia aende? Kwa nini umemwacha aende? Amenielezea venye atatugonga. Ai. Kukuelezea tu venye atatugonga inakufanya uache aende. Lakini hakugonga mtu hata moja. Lakini alimwambia Rahu na akamuonyesha venye anaweza wagonga.
High
Manzi jina lake ni Manasa.
మీరు లేకపోతే ఏం జరిగేదో తలుచుకుంటేనే I'm like
Hyderabad.
No, Macherla దగ్గర ఇరగవరం అనే ఊరు.
Manzi akamwambia amechomoka upande wa Machena. Unaona? Kule upande wa India kuna kijiji kinajulikana kama vile Machena. Unaona? Haya, jamaa wetu alimwambia ni sasa hapa basi siwezi kukubali kuona tukiwa hapo upande wa Italy na wewe ni Muitalian mwenzangu, nione mtu hapa basi bila shaka pale na kuvamia. That's why nimekusaidia. Kumbe ikawa ni baada ya wiki moja sasa. Manzi kila siku anaota na anamwaza na anahadithia mamanzi wenzake. Mwanzo ule manzi anafanya masomo hapo upande wa India, yani upande wa Italy. Yeye ni Muindian lakini anafanya masomo hapo upande wa Italy. Amekuwa akihadithia tu manzi wenzake story kuhusu mtu aliyemsaidia na akambeba na pikipiki. Unaona? Baada ya wiki moja Manasa alistukia jamaa wetu hapa.
Alafu sasa hakujifanya ati ni akamwambia, oh, kumbe unakuaga kwa hii street.
ఇది మీ street?
Yaani unakuwa kwa hii street. Ah, imagine pikipiki yangu imekuja ikaharibikia hapa. Pikipiki yangu imeharibikia hapa. Yaani tuseme ni coincidence tu, yani pikipiki yangu imeharibikia tu hapa. Sasa sijui ulikuwa unaitwa nani, Manasa, si ndio?
What a coincidence.
What a coincidence.
ఈ స్ట్రీట్లో మీ ఇంటి
Yaani nimekuja hapa kwa hii street nikakuona na pikipiki yangu imeharibikia tu hapa. Punde si punde akapigwa honi na anasema ati pikipiki yake imeharibika. Sasa pikipiki yenye anasema imeharibika akaiondoa. Cheki. Unaona? Na amewadanganya ati pikipiki ilikuwa imeharibika ndio sababu akasimama hapa. Sasa walicheka.
So
Ah. What's up?
Funny.
You are funny. Pikipiki.
Bike కూడా స్టార్ట్ అయిపోయింది.
Yeah, bike ya gerole yani bike imekuwa mzuri tu mara moja. Mpaka sasa basi mamanzi akamwambia Manasa, kama huu ndiye chali yako, manzi usimwache. He's so funny, he's awesome, he is so handsome. Yani huyu hapa basi jamaa ni jamaa wa nguvu, kwa hivyo usimwache. Jamaa akamwambia, oh, kumbe umekuwa ukiambia mamanzi wenzako story kunihusu. Hii ni kuonesha basi Manasa umemina. Sasa jamaa wetu hako give up. Baada ya siku mbili tatu, Jumanze anasemaga ati akikuja nyumbani ako na kazi mingi ya kufanya. Jai alienda akatafuta mabeste wake, wakafanya kazi yote ya nyumba. Unaona? Wakampikia, wakamtayarishia kila kitu. Hii ni kuonesha sasa manzi wake. Wakafanya kazi yote ya nyumba. Unaona? Wakampikia, wakamtayarishia kila kitu. Hii ni kuonesha sasa manzi hakuna ati cha kusema ati ako na kazi ya kufanya. Hapana, mwanzo Jai anataka waende out. Yaani anataka ampeleke pahali basi wakajibambe. Unaona? Yaani wakajienjoy. Sasa alikuja akamwambia kazi yote imefanywa. Nyumba imefagiliwa. Unaona? Chakula kimepikwa, kila kitu kimeandaliwa. Kwa hivyo sasa ukikataa tuende out hapa basi utaniambia nini mbaya na wewe. Mwanzo mpaka nyumba limeoshwa, kila kitu pale manzi anakaaga, kila kitu kimetayarishwa. Unaona? Hii ni plani ya jamaa wetu hapa basi bila shaka pale Prabhas kumuingiza huyu manze box. Unaona? Ni plani ya kumuingiza huyu manze box. Kamwambia kesho nataka nikupeleke out.
Weekend కదా.
Nitakuja nikuchukue na pikipiki. So kama unaweza taka tuende out asubuhi na mapema, uwe umetokelezea. Ama unaona namna gani?
Morning.
Asubuhi na mapema utokelezee nikupeleke out. Enyewe manze alijipa sasa. Why? Na manze mwenyewe ni mrembo. Ndio nimekuambia jina lake original hapa basi ni Richa Gangapathy. Richa Gangapathy basi bila shaka pale ndio jina lake hapa basi original huyu manzi. Na kwa hivyo jamaa wetu ilibidi hapa basi bila shaka pale ampeleke out, wacheze mziki na kadhalika. Jina la sinema Manasa, jina lake original Richa Gangapathy. Na kwa hivyo alikuja kujienjoy, cheki maneno, huku wakicheza mziki. Hii yote basi ilikuwa ni kujienjoy huku mtaani, basi wakicheza mziki, kujienjoy to the fullest. Yani huku wakicheza mziki ni kama hapa basi hakutakuwa na kesho. Why? Walienjoy, walijienjoy kweli kweli. Huyu manzi hapa basi Manasa na jamaa wetu Prabhas kujienjoy to the fullest. Check maneno. Hai, walijienjoy kweli kweli, hakika tazama. Yani miaka mingi zaidi manzi hajaijienjoy stara kama hiyo. Walala yaye. Kwa kauliza manzi umejienjoy? Manzi akadai hapa basi to the forest. Yani hapa basi amejienjoy zaidi. Lakini jamaa wetu Prabhas akamwambia basi mimi ningependa hapa basi kuona kuwa na furaha stara kama hiyo kwa maisha yako. Mwanzo you happy.
ఉండాలనుకుంటే
Nataka ukae na maisha mzuri kama hiyo basi ukuwa na furaha. Lakini manzi alimwambia sikiza, hii itakuwa ni furaha mara ya kwanza ni ya mwisho. Mwanzo sitaki uwahi kuniona tena. Mwanzo mimi pahali nimetoka kunajulikana kama vile Machena.
మా ఊరు.
Upande wa Machena hakunaga hii furaha, ni kifo. Sasa manzi anahadithia. Manzi akamwambia kule kwetu watu ni kuuana. Nimekuwa mkubwa nikiona tu kifo, watu wakikatana, watu wakiuana, watu wakimalizana. Hivi ndivyo kule kwetu watu wanakaaga. Unaona? Hivi ndivyo kule kwetu watu wanakaaga. Watu wanakaaga stara kama hiyo kwa kijiji chetu cha Machena. Na kwa hivyo niko karibu kumaliza hapa basi masomo yenye nileta hapa na kisha niweze kurudi upande wa Machena. Na tafadhali sitaki kuja kuniona tena. Manake siwezi nikataka kupeleka kwa kijiji chetu. Mwanzo kuru upande wa Machena tunajua tu kifo, kuuana, fujo.
కానీ
Kila mtu mpaka mtoto akizaliwa kuwa kwa tumbo unasikia tu anakona fujo. Watoto mpaka wenye hawajazaliwa wanakuwa na fujo wakiwa kwa tumbo. Ha? Mtoto badala azaliwe aliye, mtoto anazaliagwa akiwa amepiga nduru.
Unaona? Mtoto akiambiwa wanyonye anasema hataki kunyonya maziwa, anataka supu. Kwa kile kijiji chetu. Venye watoto wanapatiagwa ati vitu kama vile mpira wacheze nazo, sijui doli, hapana, wanapatiagwa visu, jembe, buduki, vitu kama hizo.
ఇంకెప్పుడు
Hivi ndivyo kijiji cha Machena wanakaaga. Na kwa hivyo siwezi nikataka kukuletea taabu kwa maisha, na kwa hivyo wewe bakia, sitawaitaka hapa basi tuonane tena. Sitawaitaka hapa basi tuonane tena. Mwanzo furaha siwezi ipata. Lakini jamaa wetu alimwambia kuna kitu moja tu nataka uwe nayo, furaha kwa maisha yako. Wakati ambapo Manzi alikataa stori za jamaa wetu, basi jamaa wetu aliamua kuchomoka upande wa Milan Italy na akaamua kurudi moja kwa moja hadi kule upande wa India. Wololo yaye. Na kwa hivyo akachukua ndege stara kama hiyo. Hapa basi utaona kabisa ni kana kwamba alikuwa na nia na yule Manze kabisa. Mwanzo wakati Manze alimwambia hataki stori zake na hataki kuja kuwahi onana tena, yeye hata alikatiza masomo yake yenye hapa basi alikuwa anasomea kule upande wa Italy na akaamua kurudi upande wa India.